Mimi ninaajiri walimu wengine 20,000.
Uongo, uongo, uongo!
Hii barabara yenu hii, na nimetembelea hiyo barabara leo.
Uongo! Uongo, inakaa mbaya, uongo!
Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. William Samoei Ruto sijui ni nani ambaye atakuja kumwelezea ya kwamba wananchi sasa hivi wamechoka na hizi ahadi zake. Kuanzia mwaka wa 2022, William Samoei Ruto amekuwa akiwapanga wananchi. Amekuwa akitenga mahali popote ambapo anaenda. Amekuwa akisema kwamba serikali yake itafanya hili na itafanya lile. Lakini mpaka sasa ahadi ambazo William Samoei Ruto amekuwa akiwaambia wananchi bado hajaweza kuzitimiza. Na bado akiwa kule Wajir County siku ya leo ameendeleza huu wimbo wake wa kawaida. William Samoei Ruto hana mambo mapya ambayo anaweza kuwaambia wananchi ama mambo mapya ambayo anaweza kuwafanyia wananchi. Ni yale yale mambo ambayo yamekuwa yakipingwa na wananchi, mambo ya affordable housing, mambo ya SHA na SHIF. Na kibaya zaidi, William Samoei Ruto kuna promise nyingine ambayo ameipeana ambayo sijui kana kwamba itatimizika huu mwaka ama itatimizika kabla ya mwaka wa 2027. Amesema ya kwamba atawaajiri walimu 20,000 kabla ya huu mwaka haujaisha. Tayari kuna walimu wengi hapa nchini Kenya ambao wanasubiri kuajiriwa kuanzia Januari. Na William Ruto amerudi tena kwenye kampeni zake kupanda juu ya gari na kuanza kupanga wananchi, kuanza kuwaahidi. Na William Samoei Ruto huwa anategea sana. Wakati anaona ameanza kupingwa sana na wananchi, anarudi tena na kuanza kupeana promises. Promises ambazo anazijua kabisa itakuwa ni vigumu kuzitimiza. Lakini kitu kimoja anafurahia na wananchi ni kwamba hata na wao wamekuja kujua kwamba William Samoei Ruto huwa ni mtu wa kutenga, ni mtu wa kupanga, lakini kuzitimiza sasa zile ahadi zake ndio inakuwa ni ngumu. Na hakuna Mkenya yote ambaye anaweza chukulia hizi promises za William Samoei Ruto kama serious. Kwa sababu wewe kama unamwamini vile ambavyo unasema, sijui kama umekuwa ukifuata vile ambavyo amekuwa akipromise Wakenya mambo alafu baadaye anakosa kuyafanya. Kabla sijaendelea mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo uone vile ambavyo William Samoei Ruto ameendelea kupanga watu wa Wajir County siku ya leo na yale mambo ambayo amewaahidi ya kwamba atakuja kuwafanyia kabla ya huu mwaka na mwaka ujao. Hebu tazama mtazamaji, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa wewe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.
Mwezi huu nataka mnisikize watu wa Wajir. Mwezi huu mimi ninaajiri walimu wengine 20,000. Na mimi nataka walimu kutoka hapa Wajir ni waajiri ndio wasomeshe watoto wa Wajir. Kuna walimu hapa? Hamuna? Kwani sasa nyinyi mnapenda masomo kweli? Sasa wewe unaweza kupenda masomo kiasi gani na wewe hujajitokeza kuwa mwalimu? How are you going to have teaching without teachers? You people. Na unajua hii wafugaji wengi wao wako na maringo sana. Wanasema hii kazi ya mwalimu iko na pesa kidogo, mimi sitaki hiyo. Sasa wewe ukikataa kuwa mwalimu, nani atafundisha mtoto wako? Si lazima tujitolee? Yes, teaching is a profession and is a calling. Mimi nawauliza nyinyi, tutafute vijana wa kutoka hapa wakuwe walimu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba watoto wa Wajir, vile watoto wa Kenya wanafundishwa, hata wa Wajir hapa wanafundishwa. Ya tatu. Wewe nani? Kuna mtu hapa ananiendesha kama gari ya miraa. Nikimaliza hii ananiambia na hii ingine. Sasa wewe nipeleke polepole nani? Sasa hii hapa namna gani? Si huyu jamaa nipeleke polepole? So maneno ya passport. Mnajua ofisi ya passport ilikuwa imefungwa hapa Northern Kenya. Sasa hiyo ofisi ya passport nikikuja hapa, mnajua inakuja kufungua hiyo passport. Hakuna haja ya kwenda Nairobi, mtakuwa na passport yenu hapa karibu nyumbani. Ndio tuweze. Lakini nyinyi mnatafuta passport, mnataka kwenda wapi? Mnataka kuhama? Oh, mnataka kwenda kutafuta kazi?
Oh. Ehe. Ile kazi tumetangaza mingi ile ndio mnategea hiyo. Haya, nitalete passport mujipange, ndio tuendelee pamoja. Sijui kama tumeelewana, tuko pamoja. Vile vile maneno ya social health, sikizeni, maneno ya afya tumesema hivi, na nataka munisikize kwa makini. Maneno ya afya, ile NHIF ya zamani ilikuwa ya watu wenye wako na mshahara na payslip, na wale wengine wako na uwezo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Wajir, wale watu wanaokuwa wagonjwa ni wale wako na payslip na wale wako na uwezo? Si kila mtu anakuwa mgonjwa? Ndio tukasema lazima tuwe na mpango ya afya ambaye itashughulikia kila Mkenya, kama huna kazi ama uko na kazi, kama huna uwezo ama uko na uwezo, lazima tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia kila mwananchi. Na ndio tumepitisha sheria, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge. Tumepitisha sheria mpya ambayo itasimamia mambo ya afya Kenya, ambayo itahakikisha kila Mkenya akienda hospitalini atibiwe na asifukuzwe kwa sababu hana uwezo ya kulipa, na Wakenya wasizamishwe ati Mkenya anaenda kuuza shamba, anauza ardhi, anauza mifugo yake kutafuta mambo ya afya. Ndio tumesema tuko na mpango mpya, na hiyo mpango tumekubaliana mpaka na magavana. Hawa magavana tumekubaliana, si mnajenga level 5 hospital hapa? Huyu Jir si anajenga hospitali hapa? Mimi nimekubaliana na huyu Jir, hiyo hospitali ikijengwa, tuko na mpango ambayo tutaweka equipment hapo bila ya kulipia hiyo equipment. Wale ambao wana supply equipment wataleta hapo, tutakuwa tunawalipa wakati tunatibu wananchi wetu. That is how we are going to do it. Nyinyi mnanielewa watu wa Wajir ama namna gani? Leo mimi ningelala hapa, lakini shida hamukunialika. Naona mnaniangalia tu, lakini siku hiyo ingine nikikuja, mupende msipende, nitalala hapa. Mnasema karibu nikaribie kwako eh. So mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi, sikizeni watu wa Wajir, sawa sawa. Mimi nimesema hivi, hakuna haja ya kuendesha mambo ya ubaguzi katika Kenya. Hatutaki ukabila, hatutaki migawanyiko, hatutaki chuki, tunataka tuungane.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia William Samoei Ruto akizungumza akiwa kule Wajir County siku ya leo, ahadi ni zile zile za kawaida, ajenda ni zile zile zake za kawaida ya kupanga mambo ya kesho, kupanga vile ambavyo serikali itafanya, lakini mwisho wa siku unapata ya kwamba wananchi hawaoni maendeleo yoyote ambayo walipromisiwa na William Samoei Ruto. Hata ukiangalia wakati alikuwa anazungumza na wananchi siku ya leo, hawakuwa na shughuli na yeye, walikuwa tu wanapiga makelele kwa sababu wanajua huyu William Samoei Ruto ni yule yule William Samoei Ruto ambaye ni muongo, ni yule yule William Samoei Ruto ambaye kutimiza ahadi zake inakuwa ni ngumu na bado anaendelea kuongezea ahadi kwa Wakenya. Acha tusubiri kwanza hii mambo ya walimu ambayo amesema ataajiri walimu 20,000 kabla huu mwaka haujaisha. Hiyo tu tunajua ni promise, mtazamaji wangu, ambayo kutimizwa pengine ni huko kuanzia 2025, 2026 ama hata pengine ikose kutimizika kabisa. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini na kuomba uache maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hizi promises za William Samoei Ruto. Je, unaona ni promise ambazo atazitimiza ama ni fake promises tu kama vile ambavyo amekuwa akitoa ahadi sehemu zingine ambazo amekuwa akienda hapa nchini Kenya? Nitakomea hapo mtazamaji, lakini nakuomba ujiunge nami kwa kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.